Nakwambiaje?
Mume wangu nini lakini?
Haiwezekani wewe kila siku unasopia ugali mzuri, lakini mimboga michumvi tele unatia.
Hata si bahati mbaya tu, kwani nimefanya kitu gani?
Bahati mbaya kila siku, kwani unataka unitie safura?
Mume wangu, utaniumiza.
Unataka unitie safura sio? Eh?
Mume wangu.
Na kufumua mpaka nakuua ndani mwe. Mpaka kweli wewe.
Mume wangu jiko halina ufundi mume wangu.
Jiko lina ufundi, moto watu wangetoka.
Unaniua.
Hakuna wewe kila siku, kila siku. Kila siku tu wewe na nani?
Naenda kusema sikubali.
Mbavu kweli wewe. Nakuja huko huko wala siogopi. Kinga sana. Mambo ajabu ajabu. Nakufuata huko huko.
Za hapa mke wangu.
Ah, za hapa nzuri, si wewe.
Ah, amani kabisa. Nimetoka kukagua kule shamba kule, naona wale Wanyamwezi hawajamalizia malizia kule.
Hawajamalizia kulima?
Sijui pesa zao walikuja kufata.
Mimi hela nishalipa mume wangu.
Toba ila.
Lakini nale sio wafanyaji kazi nao wale, wasumbufu.
Itabidi niwafuatilie kwa sababu kule bondeni hawajafika na mimi kule ndo nakuhitaji kwa haraka zaidi na wao hawajafanya chochote kule.
Ah, yani hapo ndo tu, yani hata la kukwambia mume wangu hapa sina.
Sasa mimi nitawasikilizia leo, kesho, kama hawajaja siku mbili hizi, kesho kutwa mimi itabidi niwafuate.
Ndio. Ah, vipi na ule upande wa pili kule?
Kama ule upande wa pili kule afadhali wameenda vizuri, lakini huku hawajalima kabisa, kupo vibaya sana.
Huko hawajalimaliza.
Na mimi ndo ninakuhitaji.
Ba.
Sasa hujafanya chochote humo ndani humo?
No. No, mume wangu mimi ala bado sijafanya chochote. Labda nikakufanyia tu chap chapu hapo nikukorogea ugali upate kuja kula.
Itakuwa vizuri sana yani.
Ndio.
Maana nipo hali mbaya.
Na wewe kwa njaa wewe jamani.
Sasa si tumeumbiwa nayo, tufanyeje?
Haya, ngoja nikufanyie basi mpango wa ugali hapo ndani.
Basi sawa, fanya hivyo.
Haya mume wangu, haina shida.
Haya.
Baba, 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 mume wangu baba.
Nini tena?
Mimi nimechoka baba, mume wangu ananipiga tu kila siku.
Kafanyaje mume wako? Mambo haya yamekuwaje? Kila siku haya anakupiga tu, tatizo nini?
Ndio, eti nimeongeza chumvi tu kwenye chakula. Hakuna kitu kingine babangu.
Mume wangu tena.
Mimi nimechoka kabisa na yule mwanaume.
Kwa hiyo kuongeza kidogo tu chumvi katika nani ndo anakubumunda.
Ndio hivyo.
Na mambo hayo kubumundana kila siku mume wangu inakuwaje? Mbona si hapa tunaombeni naongezaga hapa chumvi kwenye mboga hapa? Mbona hatupigani?
Haya sasa makubwa.
Mimi nimechoka kabisa yule mwanaume, nimemchoka.
Hivi yeye yuko wapi sasa?
Sijui nimemwacha nyumbani huko.
No.
La.
Mimi nimechoka baba, nimemchoka kabisa yule mwanaume.
Na usiseme hivyo.
Usiseme hivyo. Ndio uvumilivu, mnatakiwa mvumiliane ili ndoa iendelee kudumu. Sisi mnaona tupo, kwani hakosei huyu?
Baba, mimi nimechoka kabisa. Maisha gani yangu kupigana tu kila siku.
Habari ya kusema hapa nimechoka, sijui nimefanyeje, hapa haipo.
Ameshafika huko huyo.
Sasa bwana wewe, tabia ya kukongotana kongotana, kumbumunda, hii tabia imeanza lini?
Mimi nishachoka, nishachoka. Eh?
Imeanza lini tabia hii?
Yaani huyo anafanya makusudi. Kajaza chumvi katika mboga kibao.
Hebu kaa kwanza. Kaa kwanza chini.
Mimi nikamkongota.
Kaa kwanza, kaa kwanza.
Jamani, maisha ya kupigana sasa hivi hayapo. Mbona mnataka muumizane bure, mtakuja kuuana kila siku?
Mama huyo asikii, tatizo lake asikii huyo. Kila siku namwambia lakini asikii. Kwa hiyo kaja chumvi kibao ataka kunitoa safura.
Sasa jamani, chumvi.
Sasa chumvi hiyo hata na wewe inawezekana unakosea, lakini anakuwa anavumilia. Na wewe vitu vingine unatakiwa uvumilie. Sio kwamba ndo kazidisha chumvi kidogo tu wewe unaanza unamkongota, unambumunda, hiyo haipo.
Sasa baba mimi chumvi ndio leo sikutiana safura huko. Ni safura hiyo.
Ndio sio hivyo sasa. Sawa, mwanamke anapigwa, unavyosikia mwanamke anapigwa sio mangumi. Hapigwi mangumi, hapigwi mateke. Watu ngumi wanalipwa.
Mwanamke anapigwa na nini?
Mwanamke anapigwa na upande wa kanga, sio anapigwa na mangumi. Sijui unanielewa hapo?
Upande wa kanga.
Mwanamke anapigwa na upande wa kanga bwana, sio anapigwa mangumi.
Ai, elimu baba mimi niko hasira ndo kwanza umenipa leo.
Basi ndio hilo, ukae nalo udumu nalo, ili ndoa yenu iwe madhubuti.
Sio vizuri kila siku kupigana jamani.
Basi sawa wazee wangu, mimi nimekubali makosa, nimefanya makosa, naomba munisamee, ila naomba tu mke wangu mimi nirudi na nyumbani, sirudi tena mimi kufanya hivyo.
Sawa?
Nitakuwa nampiga na upande wa kanga.
Basi sawa, hilo limeisha.
Basi sawa.
Muendelee kuishi vizuri.
Haki ya Mungu mmenipa elimu, nashukuru sana mama.
Nenda mama.
Mama asante.
Baba,
Nenda mama.
Baba
baba.
Yameisha hayo.
asante.
Haya, karibuni tena.
Aya, tuondoke mke wangu.
Haya.
Sasa hivi.
Mume wangu. Yaani haya mambo sio yataisha lini? Hii ndoa yani safari hii imekukuta.
Ndio watoto itabidi tuwe nao, tutafanyaje?
Mambo ya ushenga sasa hivi mimi naona kama wapumzishe kidogo.
Tutaelekeza tu yatakaa sawa. Hebu kwanza kafanye kwanza huo mpango wa chakula, maana nipo vibaya. Walikuwa washanichanganya hapa.
Maana kila siku ngondo, kila siku ngondo humu ndani, yani jamani hatupumziki siku mbili hao. Mimi nitaenda.
Ah, basi nawe fanya haraka huko usichelewe.
Haya haya.
Ah.
Unanipenda mi, nakupenda pia, unaniamini na umeniridhia, Unanipenda mimi, nakupenda pia. Unaniamini mimi.
Mke wangu. Ndio umefanya nini kwenye chai?
Kwani kuna nini?
Umetia misukari mukide kibao. Manake ni
Mungu na visa wewe.
na visa kati misukari umetia misukari ngoo humu ndani katika chai. Ndio siku zote tunapopikaga chai.
Basi nisamee, nimekosea.
Nisamee nimekukosea. Wewe shika adabu yako. Njoo kwanza huku. Njoo bana haraka bana, njoo huku.
Sawa, nakuja.
Changamka. Wewe changamka wewe. Tutatena misukari na nai, michai na nai, misukari kibao, misukari ngoo kwenye chai manake nini?
Mume wangu, wakati mwingine wewe vitu vingine vumilia tu hivyo.
Nivumilie wewe chupa yenyewe pale vikombe vitatu unatia sukari nusu nzima kwenye chai, sikuana huko.
Basi ndo naomba nisamehe.
Wakusamee nani mimi? Sasa ukitaka nikusamee nitakuonesha. Nisubiri kwanza. Kaa hapo, sitoke hapo.
Sasa unaenda?
Nimekwambia nisubiri. Leta mambo ajabu ajabu hapa. Eh? Mimi nafanyia uni kabisa na uzuri wake kwa nimefundishwa kwamba watu wanapigwa na upande wa kanga. Eh? Ah, pigwa ngumi. Sasa leo nitamuonesha. Leo mimi nitamuonesha leo. Sasa kutokana na mimi nimeelekeza vitu vingi kwako.
Mume wangu,
Umeona? Wewe utanionyesha leo nitakuua. Mbaya. Nakuumiza mimi. Wote mambo ajabu ajabu hapa. Nakuja huko huko. Hii sasa leo tunafuatana wote mpaka huko. Mwewe mkubwa wewe. Wewe mambo ajabu ajabu hapa. Kuja huko huko.
Mume wangu nimechoka hapa nilipo mwenzio.
Kulikoni tena?
Biashara.
Biashara ifanyaje?
Biashara ni zimekuwa ni ngumu. Nimeenda leo kule kwenye maandazi. Yaani nakwambia nafanya kupepea tu hivi.
He. Mambo yenyewe sasa ndio yanakuwaje? Ukipanga hili linakuwa hivi, ukifanya hivi inakuwa hivi, shamba kwenyewe nako hakueleweki. Tufanyeje sasa?
Mimi hapa hata sielewi hata tunafanyaje mwanangu.
No.
Maana wewe ndo mwanamume. Nimeshangaika asubuhi narudi mwenzangu ndo umekaa hapa. Sasa sijui tunafanya nini?
Hii hali sijui tufanyeje hivi.
Sio hii hali. Sio hii hali. Tunafanyaje?
Sasa mipango. He!
Baba, mume wangu baba.
Kulikoni?
Mume wangu mimi nimechoka.
Huyu mimi nitambumunda nitamuua.
Nimechoka. Nataka talaka yangu baba, mimi nimechoka.
Mbona sielewi?
Huyu unasemaje? Itafika kipindi nitambumunda mimi nitamuua.
Kwa nini sasa?
Eh?
Kubumundana huku imekuwaje kila siku?
Kajaza misukari tripu hii sasa.
Hebu kaa.
Kwenye chai.
Ehe.
Sukari kajaza ngo.
Yale.
Huyu mimi nitambumunda tena nitamuua.
Hapana.
Lakini sasa uzuri wake mimi nimefuata sheria baba.
Utulie kwanza.
Na mama lakini.
Mimi sitaki, nataka talaka yangu.
Hebu tulia kwanza.
Wewe shika adabu yako.
Wewe umeshakuja hapa sasa, unatakiwa utulie. Na wewe unatakiwa unielewe vizuri. Kila siku nambumunda. Haya, leo umechukua
Baba, mliniambia mwanamke apigwi ngumi. Wanaopigana ngumi watu ambao wanaolipwa.
Ndio.
ndio
Umeniambia mwanamke anapigwa na upande wa kanga.
upande wa kanga ndio.
Si ndio baba?
Ndio.
Mama si ulikuwepo?
Sasa mbona analia kama kweli wewe umempiga na upande wa kanga? Mbona anakuja hapa na kilio? Si ndio yale mangumi tu hayo?
Yaani wewe muulize hata mwenyewe mimi nimempiga na nini? Atakwambia.
Hebu tuelezee kwanza imekuwa kuwaje?
Baba ndo anasema michai nimetia sukari nyingi.
Ehe.
Ndo akaenda akatia nini? Kanga ile pale akaenda kuitia maji na anakuja ndani anapiga na kanga kaitia maji.
Toba. He. Makubwa.
Lakini si ndio mlivyoniambia? Mwanamke anapigwa na upande wa kanga na mimi ndo nimempiga na upande wa kanga hii hapa hii kanga. Nimekosea nini tena mimi?
Sasa kama kanga mbona umeitia maji?
Sasa ndio ndo nimempiga nayo, nimeitia maji kwa sababu ipate kuwa nzito nzito kidogo nipate kumpiga nao vizuri.
Ndio ulivyoelekezwa.
Lakini si upande wa kanga, si hii upande sio doti nzima, upande huu wa kanga huu ndio niliotumia mimi.
Hao ndo vijana wa siku hizi hawataki kuzingatia mazungumzo ya wazee wao.
Sasa
Sawa, unatakiwa umpige na upande wa kanga, sio hivyo ulivyofanya wewe sasa.
Ah, iweje sasa unavyotaka wewe?
Kashakosea. Sawa, upande wa kanga na upigwa nao sio huo. Unatakiwa uingie dukani ukanunue kanga umpelekee. Sio kwamba uchukue kanga utie maji unampiga. Ndio yale yale ya kumpiga tu, unaendelea kumbumunda, unakong'ota, ndio hayo hayo. Sasa ndo unafanya nini?
Kwa hiyo
Unaposikia kwamba mwanamke anapigwa na upande wa kanga, unaenda dukani ukachukue dukani unampelekea.
Mahaba yanakuwa yanazidi.
Kumbe itoka mimi nikanunue.
Ukanunue.
Ninunue kanga.
Ununue kanga
Ndio nimpe. Basi mmenifundisha nyinyi wazee wangu.
Unatakiwa uzingatie.
Sasa mambo yenyewe kama hayo na wewe bidi utakuonyesha maelezo bwana.
Mume wangu nsubiri.
Nitakubumunda.